Wakaenda, lakini watu waliokuwa na matatizo, watu waliokuwa na madeni, watu waliokuwa na magonjwa wakamwendea Daudi kwenye bonde la Adulamu, na wale watu akawageuza kuwa mashujaa. Haleluya! Unapoambatana na mtu aliye na Mungu na mtu ambaye ni jasiri, lazima maisha yako yatageuka. Nina habari njema, ukiambatana na Boaz maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Hebu tuisome ile bonde la Adulamu, Samueli wa kwanza 22, Samueli wa kwanza 22, anza mstari wa kwanza. Kwenye bonde la Adulamu wakamwendea pale, wanamwendea Daudi, lakini shujaa wa vita huyu. Soma.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu. Na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Kila aliye na dhiki, una dhiki yoyote, kimbilia kwa Bwana. Una dhiki ya aina yoyote, kimbilia mahali ambapo pana nguvu ya Mungu. Sio tu hili kanisa kubwa sana. Kuna wengine wanafurahia tu kanisa kubwa. Kanisa kubwa haitoshi. Haleluya. Je, pana nguvu ya Mungu hapo? Je, Bwana yuko mahali hapo? Mahali Bwana yupo, kaa hapo. Haleluya. Pamoja kwamba Daudi yuko porini, amefukuzwa, anakimbia, lakini watu wenye dhiki, wenye shida wakaenda huko. Endelea hapo.
Na watu wote waliyekuwa na deni, Na kila aliyekuwa na deni, Na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao.
Madeni. Deni, eh? Uchungu na maumivu, mwanaume kakufukuza, umezalishwa, umeachwa, una uchungu. Mwanamke anapokuwa ameachwa, alikuwa na mume, sasa kaachwa, yuko peke yake, ana uchungu. Una uchungu wa aina yoyote, Overcomers ni mahali pako. Nasema mahali hapa ni mahali pako. Aha.
Wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Watu 400 wanaume, lakini jumla bila shaka walikuwa wanafika buku. Haleluya. Kwa hiyo Daudi alikaanzisha kanisa porini huko, kamkimbia kamkimbia Sauli. Maana yake nini? Vita. Kuna majaribu yanaweza kuja kwako yakakupa fursa ya kwenda juu zaidi. Haleluya. Haleluya. Maana huko alikokimbilia watu walimfuata. Baraka na zikufate. Nasema baraka zikufate. Baraka zikufate. Lakini achana kukwazika kwazika bila sababu. Hatuoni hapa Daudi anakwazika. Alienda zake porini huko na watu wakamfuata huko huko. Baraka zikufate katika jina la Yesu. Sasa nikuonyeshe kitu kikubwa. Hawa watu waliowatengeneza, waliokuwa na madeni, waliokuwa na shida, waliokuwa wagonjwa, aliwageuza wakaitwa mashujaa wa Daudi. Na hawa ndio walikuwa wanapigana, maana Daudi alipigana vita vingi sana katika Israeli. Inaonekana yeye ndio vita vingi, na vita vyote alishinda, lakini sifa zake ni zile tulizisoma, hodari wa vita. Haleluya. Haya, twende Samueli wa pili 23, anza mstari wa 8. Hapo sasa tutawapata mashujaa wa Daudi. Tuseme wote mashujaa wa Daudi. Ongeza sauti, mashujaa wa Daudi. Kama sio mashujaa wa Boaz. Inawezekana hapa kuwapata mashujaa wa Boaz. Kweli? Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Haya, soma pale.
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yasobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida.
Tuanze tena. Hawa ndio mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Anza.
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yeroboamu.
Aha. Sasa jiulize, mashujaa wametoka wapi? Si wale wale waliokuwa na madeni, Si wale wale waliokuwa na matatizo, wale wale waliokuwa na magonjwa, wale wale ambao walikuwa hawaeleweki. Umekuja hapa haueleweki, utaeleweka. Umekuja hapa una magonjwa mengi, magonjwa yataisha. Ndio maana mahali hapa kuna shuhuda za watu wamejenga nyumba, kuna shuhuda za watu wana mtaji wa biashara, kuna shuhuda za watu wanaenda juu. Hata kama walikuja hawako hawaeleweki, lakini wanaeleweka. Nasema ueleweke, nasema uende juu kwa jina la Yesu. Haijalishi leo una hali gani, hiyo isikutishe, na haijalishi watu wanakusema nini. Hao wanaokusema vibaya siku moja watakusema vizuri. Hao hao. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aonekane kwako. Sasa hapo, hii sehemu ya mashujaa wa Daudi, ukianza hapo kuanzia mstari wa 8, ni sehemu yote mpaka mwisho wa hiyo sura, mpaka mstari wa 38 utawaona mashujaa. Kuna shujaa mmoja alichukua upanga alafu akapiga watu mpaka ule mpini wa upanga ule nao ukang'ang'ania kwenye ngozi. Kuna mmoja alipiga watu 300 peke yake. Haleluya. Wanaitwa mashujaa wa Daudi. Endelea, hebu endelea kidogo tuwaone kidogo hapo, lakini hatutaimaliza yote maana ni wengi sana.
Mhakmoni mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 400, juu ya watu 800 waliowaua pamoja.
Watu 800 anaua mtu huyu. Sema mashujaa wa Daudi. Na hapo ujifunze kitu. Unaona Daudi ni shujaa, lakini kazi nyingi hakufanya yeye, walifanya wale mashujaa wake. Kuna watu hapa wanaweza kufanya kazi badala ya kumwachia mchungaji. Haipendezi. Mpaka mchungaji anafika mahali anakopa songesha. Hawa waumini wanafanya nini? Wako wapi mashujaa wa Overcomers? Tutatue na mashujaa wa Overcomers. Na ndio maana leo pia tutaketi, tutamaliza mapema hapa alafu tuweze kuangalia kile kitu tulikifanya Jumapili iliyopita. Haleluya. Tunataka mashujaa pia kiuchumi. Haleluya. Watu ambao wanaweza wakabeba. Unaona? Kwa hiyo tukiendelea huku wako wengi. Hebu endelea kidogo.
Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu walikuwa pamoja na Daudi. Walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka, na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, na watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu.
Yaani watu wengine wakaja tu kuteka nyara, lakini kazi inafanywa na mtu huyu. Katangulia mbele, anapiga, anatumia upanga, anaua watu, maadui. Sasa leo hatukimbilii sana huko kwenye upanga, lakini vita vyetu si vya damu na nyama, na ndipo unaweza kusimama kwa maombi. Hii ya maombi mbona rahisi? Mbona hailingani na hii ya kuchukua upanga? Unaona? Leo hii Yesu mwenyewe ndiye anapigana, lakini wewe usimame kwa maombi kwenye vita, umfunge huyo adui. Pesa zako zinakuja, mafanikio yako yatakuja, kama ni mume atakuja, kama ni mke atakuja. Mungu atakufanyia wokovu mkuu, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hiyo nimesema nikuachie, utasoma wewe, lakini wako wengi sana.